Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukijikita haswa kwa habari zinazoelekea mashariki mwa nchi, maeneo ambako ndiko kuna machafuko mengi yanayoyumbisha nchi. Tunakuletea habari za kanda, pia habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti 15 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya usiku. Naamini mlikuwa wengi ambao mlikuwa mnasubiri matangazo ya Kuna Nini News, lakini tumewajia tena kwa matangazo sasa ya usiku. Nini tumekuandalia leo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Kuna nini? Mnapotusikiliza na kutusoma mtazamaji, ni kwamba M23 AFC RDF jeshi la Rwanda limejifanya kuwa wazalendo wa CNPSC inayoongozwa na Kamanda William Amuri Yakutumba. Kulikoni mtazamaji? Ni kweli? Na kuomba kabla tuendelee, wewe ambao bado huja subscribe, yaani kuja bone, tafadhali huu ni muda wako. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali mlipo. Usikose vile vile kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hiyo itatupelekea sisi kuja kwa kishindo zaidi. Haswa ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuwa ukipata habari zetu mara tunapoweka habari zetu hewani. Kwa hiyo na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na bila ya kupoteza muda, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, leo tunazungumzia mada moja tu ambayo kibarua ambacho kimesainiwa na watu wanaojiita kuwa wapiganaji wazalendo wa CNPSC inayoongozwa na Kamanda William Amuri Yakutumba, ambaye huyu pamoja na makundi yake mengi wanaweka ngome na ukuta mkubwa kwenye bonde la Ruzizi kuzuia M23 na washirika wao AFC kama vile RDF jeshi la Rwanda wasiweze kuvuka kuelekea tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Lakini kando ya kibarua hicho ambacho mnakiona, kuna odo ambayo ilitumwa muda wa siku si nyingi, ilizungumzia kuhusu kitangazo kilichotolewa na wazalendo kwamba asionekane mtu yeyote ifikapo saa 1 za usiku au majira ya usiku. Tangazo hilo liliweza kusambazwa kwa niaba ya wazalendo, wengi wakifikiria kwamba ni wazalendo waliochukua silaha ili kupambana na uvamizi wa Kongo. Lakini baada ya uchunguzi na utafiti uliofanywa na channel yako pendelevu Kuna Nini News, imekutwa kwamba audio zilizosambazwa au audio iliyosambazwa mtandaoni kwa niaba ya wazalendo yaonekana kuwa ni audio kutoka kwa adui, yaonekana kuwa ni audio kutoka kwa M23 AFC kama vile RDF kwa niaba ya wazalendo, lakini yaonekana wazi kwamba siyo wazalendo halisi. Kwa namna nyingine tukisema, hao waonekana kuwa wazalendo feki, hao waonekana kuwa ni wazalendo bandia, au waonekana kuwa ni wazalendo wasiokuwa wazalendo halisi. Hiyo ndiyo habari tumepata. Na ili kujua mengi kuhusu kibarua hicho pamoja na audio iliyosambazwa na ambao wengi walilipata, labda tunakwenda kufanya mahojiano na mmoja wa wazalendo walio wapiganaji wa kundi la CNPSC linaloongozwa na William Amuri Yakutumba. Na wazalendo hao wanapatikana kwenye uwanja wa mapambano sehemu za bonde la Ruzizi, mahali ambapo wameweka ukuta mkubwa kuzuia adui kuendelea kusonga mbele. Mzalendo huyu ambaye hatukutaka kutaja jina lake na mwenyewe amebana jina lake licha ya kwamba amezungumza kwa niaba ya CNPSC, lakini yeye siye msemaji wa kundi hilo, lakini akiwa mmoja wa wapiganaji anayewafahamu bayana wapiganaji wenzake au makomanda wao, huyu tunakwenda kufanya naye mahojiano. Lakini mtuwe radhi kwa sababu mtandao ulitusumbua ya kutosha kabla Ya kwenda kuboreka. Kwa hiyo mvumilie mahojiano yetu ya mwanzo, na baadaye mutafata sauti iliyomorwa. Basi ili tusiwachukulie muda, kaa chonjo, kuwa makini, usikilize mahojiano haya na mzalendo huyu. Mzalendo, habari za saa hizi?
Tuko salama kabisa hapa kwenye uwanja wa mapambano hapa nani Luvungi, ndio tunakunja goti hapa kabisa kusubiri wao wajinga.
Asante sana. Mimi nakumbusha watazamaji wetu pia wasikilizaji wa Kuna Nini News kwamba tunayefanya naye mahojiano ni mmoja wa wapiganaji wa kundi la CNPSC linaloongozwa na Kamanda William Amuri Yakutumba na ambao wanapatikana katika maeneo ya huko mkoa wa Kivu ya Kusini, wakiwa wenye kuweka ukuta sehemu walioko huko kwenye bonde la Ruzizi. Hapa tunakwenda kuzungumzia kuhusu kibarua kilichosainiwa kwa niaba ya CNPSC, kundi lake au kundi linaloongozwa na kamanda huyo William Amuri Yakutumba. Nikumbushe hapa kwamba sikutaka kutaja jina lake wala mwenyewe hakutaka jina lake litajwe, kwa sababu hapa anazungumza kama vile mpiganaji tu wa kundi hilo, wala sio msemaji wa kundi hilo la CNPSC. Hapa mwenyewe akiwa mmoja wa wale anayewafahamu bayana wapiganaji anaotumika nao kama vile makamanda wao. Tunakwenda kuzungumzia kuhusu kibarua kinachosainiwa kwa niaba ya kundi la CNPSC, na aliyesahini kibarua hicho ajiita kuwa Tetrua wa kundi hilo kwa jina la Mapenzi Erike. Mzalendo, ningependa kujua kutoka kwako, unamfahamu Mapenzi Erike katika kundi lenu la CNPSC linaloongozwa na Amuri William Yakutumba? Mtandao ulikuwa umeanza sumbua, sijui hapo unanifuata?
Halo, halo.
Pale unanifuata?
Na kusoma.
Okay. Kuna Nini News ilipenda kujua kutoka kwako, kuna kibarua kilichosambazwa mitandaoni na ambacho kinazungumzia kuhusu kundi la CNPSC na aliyesaini kibarua hicho ni Bwana Mapenzi Eric. Yeye anajiita kuwa Tetrua. Tulipenda kujua kutoka kwako, unamfahamu huyu Tetrua Mapenzi Erike katika kundi lenu linaloongozwa na Bwana Amuri Yakutumba?
Huyu hilo ile ni kyao waliounda. Sisi tu kundi letu halina ile jina andika pale, sisi tuko pour la défense de la patrie. Kama utaona hiyo yako kule, bo ni yetu. Kama hayana hii, nimesema hivi, hicho kibarua ni cha kupandia.
Ndio.
Barua yetu sisi, ungeona pale wanaandika le volontaire pour la défense de la patrie.
Okay.
Ndio sisi wa CNPSC, le volontaire
Pour la défense de la patrie.
Asante bwana journaliste. Kwanza kwenye kibarua kyao banajiandika ba reserviste, ba reserviste wanaiga tu jina, njo ile rade ile, sio hivyo. Wamedanganya watu kuhusu tulivyokuwa zamani. Tulikuwa tukiitwa wamaimai tu sisi wote en general, tulikuwa hatuyafanya nani coalition ya CNPSC, maana tunaanzia Goma mpaka kushuka, na wao walikuwa pale Bukavu, walikuwa wa Mudundu 40. Njoo hiyo napenda nikwambie, wale jinsi wanafanya pale Bukavu ni wao kwa wao, wanamaske wale wa raia wakisema mitingi yabo, asema sisi wazalendo tunakamata mji wa Bukavu. Ilikuwa nia yao mbaya ile, waue watu, na ili ilikuwa wadanganye Wakongomani.
Sasa ukisema hivyo, au ni nani? Ni akina nani ambao wamekuja kwa niaba ya wazalendo?
Neno la pili, hao watu hao ni M23 iliambia watu wa Bukavu wawashangilie eti wazalendo wameingia katika mkoa wa Kivu Kusini. Maneno yao sio ya kweli. Sisi wazalendo tuko imara.
Na waraia wa Bukavu wa Kivu ya Kusini watasikia mashambulizi yetu na tutawachunga raia zetu. Hili ilikuwa malengo yao ya kumaliza raia wa Bukavu, jinsi wanavyomaliza raia hapo Goma. Nakushukuru journalist.
Ndiyo, na ni mimi nakushukuru kwa maelezo yako hayo, haswa kuangazia watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News wanaotufuata kwa muda kama huu.
Naona mawasiliano yalikuwa mabaya sana. Sasa hivi tumekamatana kabisa. Wale ni M23 waliojifanya vile, wakati Umoja wa Mataifa kama unafika katika Kongo, wao watakuwa naua watu, aseme wazalendo weko naua watu. Walifanya strategy hapo, wakakamata Wanyarwanda wakawapeleka milimani, wao wabakie mule mji wa Bukavu kama kujisingizia jina ya uzalendo. Sio wazalendo, sio wazalendo, ni M23 hiyo. Walikuwa na panga mauaji mule mubukavu wakati walisema mitingi yao, hapana raia wa kutoka nje. Ilikuwa wakikutana, malengo yao ilikuwa wakutane na mtu wamfyaturie risasi, waseme eti wa maimai wanaanza uwana. La hasha, hiyo ni maneno yao ya uongo mtupu. Ni M23 wanaoongozwa naye Paul Kagame wa Rwanda. Merci.
Sasa unapoongea hivi, je, huyo Mapenzi Herike ni nani? Unamfahamu? Ni nani huyo anayosahini kwa niaba ya CNPSC inayoongozwa naye Kamanda William Amuri Yakutumba? Ni nani?
Huyo Erike anayejiita kama vile T3 wa operation ya CNPSC ni uongo mtupu, anadanganya raia. T3 weko hapa, tuko na wa T3 hapa kufro ya Luvungi. Antuka hatupendi hata kusikia ule Mapenzi. Ule ni mtu wa Marcel Kishambu na bwana Kajo, ndio wa viongozi wao, sio wazalendo, sio wazalendo halisi. T3 yuko hapa, siwezi kukutajia jina lake, lakini naweza kukutajia majina ya wazalendo ambao weko hapo Bukavu. Tunajua bwana Foka Mike iko pale, iko na T3 wake. Huyu ametoka wapi eh? M23 hiyo T3 tuko nao, tuko na wa T3 na bwana pale nani iko na T3. Tunajua eneo ya Goma T3 iko wa bwana Janvier Karairi Boinga. Asante bwana journalist. Ila samahani sana, mie sio msemaji wa CNPSC. Mimi ni mpambanaji, ni kiongozi, lakini sisi kwetu wa CNPSC ile ya magradi hatuvijui. Sisi ni makamanda, anaye kikundi lake ni kamanda, anayepewa gundi na mzee William ni kamanda. Sasa wale yeye ni major. Sisi tunajua grade ziko kwa FARDC, lakini mmoja anajitapa tu vile na yeye ni grade ya M23. Asante sana. Tulikuwa na grade mbele tukazivunja, ndo hivyo tukaunda hiyo rade. Sisi ni wa VDP, VDP basi, lakini wao wana appellation yao reserviste, njo hii.
Asante ndugu mzalendo kwa maelezo yako yote hayo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News amepata wazo fulani, naamini labda hatadanganywa tena. Amesikia kwamba wanaojiita katika mji wa Bukavu kuwa wazalendo sio wazalendo halisi, ila nia ambayo alikuwa nayo mmeisikia kupitia maelezo ya mzalendo huyo mwenyewe. Amesema hao sio wao. Kwa namna nyingine tuseme hao ni wazalendo feki, hao ni wazalendo bandia, hao ni wazalendo wanaojiita kuwa wazalendo, lakini wazalendo kamilifu haswa wao CNPSC wanapatikana kwenye uwanja wa mapambano sehemu za Luvungi na sehemu zingine, hasa kwenye bonde la Ruzizi. Aliye na masikio kusikia amesikia.
Amemtaja hapo gavana wa zamani wa mkoa wa Kivu Kusini, Marcel Kishambo, kama alivyoongea yeye, mmemsikia. Sijui ana kundi la wazalendo ambao ni washirika wa M23 au la. Mtandao haukuturuhusu vile vile ili tuendelee kujua mengi kuhusiana na jina alilolitaja. Basi kufikia hapo sina cha ziada. Nimekushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo naomba wewe ambao bado hujasubscribe usiondoke kabla ya kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na vile vile usikose kushare, yani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na unaposubscribe utakuwa wa kwanza au utakuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wakipata habari zetu mara tunapoziweka hewani. Hadi hapo tutakapokutana hewani, acha nikutakie wewe kila laheri.